Habari za wakati huu mtazamaji, karibu katika mfululizo wa makala za Ijue TBA Mkombozi Wako. Makala hizi zinakuonesha shughuli mbalimbali zinazotekelezwa na Wakala wa Majengo Tanzania TBA. Leo tuko mkoani Songwe, moja ya mikoa ambayo inapatikana katika nyanda za juu kusini mwa Tanzania. Mkoa huu ni moja ya mikoa mipya ambayo Wakala wa Majengo Tanzania TBA ina miradi mingi ya ujenzi inayotekeleza. Moja ya mradi mkubwa ni ujenzi wa ofisi ya mkuu wa mkoa huo. Meneja wa TBA mkoa wa Songwe, Christine Gaspashayo, anaeleza zaidi juu ya mradi huo.
Mradi wa ujenzi wa jengo la mkuu wa mkoa wa Songwe. Jengo hili kwa sasa liko katika hatua ya ufungaji wa formwork na maandalizi ya kumwaga zege kwa ajili ya katika nguzo za floor ya kwanza kwenda floor ya pili.
Ubora wa miradi inayotekelezwa na TBA katika mkoa wa Songwe na mikoa mingine Tanzania unazingatia zaidi mahitaji halisi ya mshitiri pamoja na weledi wa wataalam ilionao.
Sisi kama TBA tunatekeleza katika ubora, kazi zetu zote ziko katika ubora. Maanake kwa usimamizi, ofisi zetu zina wataalamu wote, na tunachokifanya ni kwamba katika kila hatua huwa tunapima hata vifaa hivi kabla havijaanza kutumika. Kwa mfano kama mchanga, kokoto, huwa tunafanya vipimo vya maabara. Kwa hiyo ubora na wasimamizi tuko wa kutosha.
Siku zote mafanikio ya kazi yanatokana na kuwepo mpango kazi mzuri, wafanyakazi wenye uwezo na wenye kujituma, lakini pia usimamizi na utekelezaji imara. Haya yanabainishwa na Baraka Fisima, msimamizi wa mradi wa ujenzi ofisi ya mkuu wa mkoa wa Songwe.
Mpaka kufika hapa kwa upande wa mafundi, kwa kweli tulikuwa na mafundi ambao ni skilled na ambao tulikuwa nao wachache, walifanya kazi kubwa kukutana na mafundi wengine wa hapa, kuwaelekeza kazi ambazo kwa hapa kidogo zilikuwa ngeni kwa mafundi wa hapa, lakini tunashukuru Mungu wameweza kuzalisha mafundi wengi. Sasa hivi mafundi ambao ni wenyeji wa eneo hili wengi wameweza kupata ujuzi wa kutosha kabisa. Kama unavyoona wanaendelea na kazi vizuri kabisa sasa.
Kama ilivyo ada kwa miradi mingine inayotekelezwa na TBA, wengi wa wanufaika wa miradi ni wakazi kutoka eneo husika ambalo mradi unatekelezwa.
Vingi sana nimefaidika na TBA kwa sababu kama TBA sijaanzia hapa. Wamenitoa sehemu nyingine wamenileta hapa. Kama kutokana na hiko, cha kwanza hiko ni faida moja hapo. Cha pili inaingiza pesa. Kutokana na pesa yangu nayoingiza inasaidia kufanyia vitu vangu vingine vingine ambavyo ni vya kwangu binafsi mwenyewe.
Kiukweli wanatusaidia sana, maana tunanufaika na mengi. Yani kwa kifupi, yani fursa hizo wanatupa sisi zinatusaidia.
Serikali ya mkoa wa Songwe inatambua na kuunga mkono kazi zinazofanywa na Wakala wa Majengo Tanzania katika mkoa huo, kama anavyobainisha Katibu Tawala wa mkoa wa Songwe, Herman Paul Tesha.
Mpaka miradi mingi bado hazijapelekwa, lakini wanaendelea kutekeleza. Wanatekeleza miradi ya serikali kuu, lakini pia ujenzi wa majengo, lakini pia kuna miradi ya serikali za mitaa. Sisi tumeanza nao, tumefanya nao kazi kwenye miradi takriban mitano ya central government, kwa maana miradi ambayo inatokana na fedha za ofisi ya mkoa. Tumekuwa na ujenzi wa jengo la mkuu wa mkoa Songwe, tunajenga jengo jipya, mradi ambao wanaendelea nao. Kimsingi unaenda vizuri kwa maana structure na tunavyokagua, kwa maana ya ubora wa mradi ule hatuna mashaka nao, unaenda vizuri.
Mtazamaji, na hapa ndipo tunafikia kikomo cha makala hii ya Ijue TBA Mkombozi Wako. Leo Tumeangazia miradi inayotekelezwa na Wakala wa Majengo Tanzania katika mkoa wa Songwe. Usikose kufuatilia makala hizi, kwani mwisho wa makala hii ndio mwanzo wa makala nyingine ijayo. Ama kwa hakika TBA ndiye mkombozi wako.